Haya, tunaanza patanisho na ningependa kumpigia huyu ndugu ambaye anaitwa nani yule? Bwana Isaac. Eh?
Isaac Mwene.
Isaac, naomba ushike simu yetu, usiwe kama Miriam ambaye tumemtafuta tufurahie pesa ameshinda, lakini network sijui network kama imezima simu, lakini tunaelewa. Kwa hivyo Isaac naona tunampata.
Hello.
Bwana Isaac, habari gani?
Mzuri sana.
Tumepata SMS ulikosana na mke wako 2015.
Ndio senior. Ni Mr. Gidi.
Yes, ni Gidi na Ghost hapa Radio Jambo.
Oh, yes sir.
Okay, kwa hivyo uko tayari kupatanishwa?
Niko tayari senior.
Okay. Mimi sio senior, mimi ni Gidi, lakini ni sawa. Kwa hivyo
Oh. Yes.
sasa Bwana Isaac, tangu mkosane 2015
Yes sir. Yes.
mmekuwa mkiongea na huyu Njeri?
Nilikuwa nikimfuata sana, nilikuwa nataka turudiane na yeye, akawa anajificha na mtoto mpaka jina ya mtoto ile ya pesa yetu ya nyumbani ya nyanya akabadilisha ikakuwa ya Kikuyu, sasa naitwa Kamau Wanjeri, sio tena Imwene Maxwell.
Do.
Okay, kwa hivyo tangu aende alisahau mambo yako na hata jina la mtoto amebadilisha.
Jina amebadilisha na mambo yangu nikijaribu kufuatilia mtoto hataki nione mtoto, lakini kwa simu ukimpigia anachukua, anandanganya, tutakutana na nitarudi. Yes sir.
Basi si uende ikawa labda ameamua hataki kurudiana na wewe.
Mr. Gidi. Hello?
Nakupata, ongea tu nakupata ndugu yangu.
Nilikuja nikaenda, niko na kijana yetu wa KDF tena, nilikuja tukaenda kule ambush kwenye nakaa. So kufika pale akatuitia watu wengi sana karibu tuambushiwe pale, lakini tukawafanya tactics, tukaitana ma IAP hapo wenye walikuwa hapo karibu wakatu rescue. So nimeogopa kwenda in person, kwenda kum approach in person anaweza maybe kusetia mimi watu.
Okay, ndugu yangu unaongea tu terms za kijeshi kijeshi, sijui ulienda ambush. Unajua ukisema ambush hiyo ni kama ulienda kukutana na labda adui Al-Shabaab hivi.
Al-Shabaab.
Unajua umenishtua ati we lay ambush.
Yes. Nimezoea lugha Gidi bwana, pole nisamehe, nimezoea lugha ya command.
Oh, kwa sababu ulikuwa mwanajeshi eh?
Ndio kikosi sasa.
Na ungependa kutueleza labda ni kwa nini ulitoka jeshi ama hiyo ni personal?
Yes sir. Sorry?
Ungependa kutueleza ni kwa nini ulitoka jeshi ama hiyo ni personal?
Hiyo ni personal afande, hiyo siwezi kareveal unless indirectly na mwambia wewe senior.
Wow, okay, ni sawa. Kwa hivyo wewe ungependa kurudiana na nani, na Njeri?
Yeah. Mimi ningependa kurudiana naye hata kama hataki kurudiana na mimi, mtoto tu ndio, juu huyo mtoto peke yake ndio niko na yeye, sina mtoto mwingine, nina mtoto mvulana ndio huyo peke yake ndio nafuatilia.
Lakini kama ni mambo ya mtoto, si unaweza enda kwa idara ya watoto na uweze kusaidiwa ndugu yangu?
Sasa nilijaribu nikaenda, hata nilikuja siku moja nikafuata yeye, nikakamata yeye, nikaweka yeye Mdagari police station na Kilimani police station. Lakini wakati aliambiwa na OCS hapo na wengine hapo ati kwamba huo unapelekea baba mtoto mtoto kila mwezi mara mbili. Akaenda undercover, akaenda exile mpaka saa hii. Akaenda exile kabisa, hata nikijaribu kutrace hakuna.
Okay.
Yes.
Sasa wewe umeleta hii kuwe patanisho ama unataka tukusaidie upate Njeri mahali yuko ili ufanye ulei ambush nyingine ili upate mtoto? Ama unataka namna gani bwana Isaac?
Sitaenda kule ambush nipate mtoto, ni ile nataka kuongea na yeye roho yake irudi chini. Kama atarudi kwangu itakuwa ni advantage, lakini kama atakataa sitaweza force anirudishie mtoto juu hiyo mtoto ni peke yake. Juu Mr. Gidi, ukiona kwetu huko Teso penye nimetoka karibu huko, wanyanya walikuwa wanataka kufanya utamaduni ile ya kuinama na kuangalia huko upande wa huko Thika huko ambapo huyo mtoto angekufa. Nikabembeleza wa mama, ngojeni kwanza, msiiname kuangalia upande wa Gatundu huko.
Ati wamama walikuwa wainame wakiangalia Gatundu.
Wakiitana jina ya mtoto kulingana na utamaduni wa Teso huko karibu Uganda huko. Mtoto kama amepotea, wamama wanafanyika kuitana jina lake kama wameinama kuangalia penye mtoto yuko.
Alafu ni sasa wangefanya hivyo mtoto ingekuwa nini? Yaani mtoto angelaaniwa ama unamaanisha nini?
Mtoto angekufa ama angechanganyikiwa ama angepata shida nyingine.
Kwa hivyo ulisimamisha wamama kutofanya hivyo.
Nilikataza hawa, nilimwambia ngojeni kwanza nifuatilie polepole.
Haya, shikilia hapo kidogo basi tumtafute Njeri tusikie anasemaje.
Ndio sir.
Okay. Huyu afisa wa KDF wa zamani jamani na maneno. Mara si ambush, mara sijui wa mama wanainama. Hiyo ni mila gani?
Ndio saa.
Hiyo ni mila gani?
Si labda ni mila ya kwao, Gidi.
Sijaisikia mila kama hiyo. Anyway, wacha tutafute Njeri tusikie anasemaje na tuone kama wataweza kupatana. Haya, moja kwa moja nimtafute Njeri, Grace Njeri.
Please enter your complete PIN number.
Tuone kama atapatana na huyu ndugu. Naomba ikiwa labda anatusikiza aweze kushika simu yetu ili tuweze kusikia anasemaje.
Hello.
Halo Njeri, habari gani?
Yes. Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo.
Yes.
Kuna jamaa ametutumia SMS hapa.
Eh.
Anatuambia eti sijui mlikosana 2015.
Oi, guys. Niko kwa radio?
Uko kwa Radio Jambo, uko Radio Jambo.
Actually niko kwa class hizi. Niko job sasa hizi ongea. Ni mambo mengi sana.
Oh, ni mambo mengi eh?
Eh?
Unasema ni mambo, uko kwa class?
Yes, niko kwa class.
Oh, wewe ni mwalimu.
Yes.
Okay, kwa hivyo tumwambie nini? Kwa sababu yeye anatuambia angependa sana kama mnaweza rudiana.
Aha. Maybe a change.
Oh, maybe a change eh?
Because hata sidhani it's too much. Alikuwa too much.
Alikuwa too much eh?
Too much yenye singeweza kuvumilia.
Yani too much unamaanisha nini? Alikuwa yani ni violent ama alikuwa
Yes, violent. Alafu and then this issue of kuchungwa. Unajua tusingefanya kazi na yeye nikiwa kwake. Yes, he was too much. Okay, siwezi ongea sana because niko kwa class na niko kwa radio, lakini he was too much. Maybe he changed.
Oh, maybe a change. Lakini kuna nafasi kwamba akichange unaweza mpatia nafasi eh?
No, it's over 7 years ago. I don't think kama tunaweza wezana.
Kuna vile huenda labda inaweza kuwa ngumu eh?
Hiyo ilikuwa zaidi.
Hata yuko hapa kwa line, labda aongee tu kidogo kabla urudi masomo. We Bwana Isaac, ongea na mke wako wa zamani.
Yes sir. Okay, Gracie.
Yes.
Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Uko shule ama uko free?
Niko kazi, actually niko kazi na natumia masaa ya watoto.
Okay, no. Okay, so I understand. Lakini nilikuwa nasema hivi. Ndio nimefanya vituko sana na nimecomply. Unaona, afadhali mtu mwenye anakubali makosa yake anaweza rectify. Ukipea chance anaweza rectify. Unaona time imeenda sana mpaka nimechange. Though wewe hutaweza reveal kama mimi nimechange, hiyo ni allegation nimeallege, eh? Naomba, unajua mimi sina mtoto mwingine, ule mtoto ni wetu peke yake, unaona?
Actually ulimkataa ukasema huna haja na kaumbwa. So mimi
Ah.
No.
nikasema siwezi tupa mtoto. Actually he's mine and I appreciate him and actually God blessed me.
Haya.
So siwezi.
Haya.
So fanya hivi. Mimi maybe we are not in the position yenye tunaweza ongea maybe mbele ya umati, lakini chenye nakuomba please calm down. Mimi vile nime calm down, kama tunaweza meet, kama unaogopa mimi maybe naweza fanya vituko kwako, unaweza tafuta kwa chief ama kwa OCS, kwa police station yoyote. Mimi na jidrop hapo, alafu tunaongea tuone vile nitakuwa namuona mtoto.
Polisi wenye ulinifunga nao na hakuna makosa nilikuwa nimefanya. You told me to come for the money, ukaniweka ndani.
Unajua nilikuwa najaribu.
So mi actually hata roho ilitoka.
Okay, I know. Forget about it, lakini nakuomba kama tunaweza kutana ama naweza fanya vile ndaweza kuwa naona mtoto kwanza.
Kuona sio shida, but lakini hiyo miaka yote umemshughulikia.
Sijamshughulikia because the reason why mwenye sitaweza shughulikia mtoto uko na yeye na siwezi ka access yeye, unaona? Na naweza kuwa umetuma pesa, naweza kuwa natuma.
Ona, ona.
Yes.
Yes.
Wewe unajua kuja kumshughulikia, wewe hujakuja kushughulika, unakuja kuharibu mahali naishi, unakuja kumeza. So that's why nilinyamaza nikasema wacha nikachie Mungu.
Sasa kama ni vile nimekuambia sasa, I'm ready to assist the child.
Yes. Na let me tell you the truth. Wacha nikuambie tu kitu ingine, hata redio hizi sio maneno. Ni kati ya sisi na yetu tukae tu chini, lakini ikikosekana there's no we can force things. You see? There's no we can force things. Nyakati nilijaribu ilishindikana. Hello?
Okay. Kwa hivyo
Yes, Prince, nakusikia.
So wewe kama umeamua, wewe unajua ni mzazi, shughulikia mtoto. Kama unajua sio mzazi, kaa, sikubebelezi. Acha nisiko ubaya.
Ndio, ni sawa, mimi nakusikia sana. Lakini sasa unaona mtoto nikimpigia simu nikiuliza jina lako nani, anasema naitwa Kamau wa Mwangi. Sasa bwana Kamau wa Mwangi bwana. Mtoto anaitwa Imwene Maxwell amekuwa Kamau wa Mwangi bwana. Damu ya pesa imekuwa damu ya wapi?
Wacha nikwambie, you are not there huko nini, majina ingine ni ya nini ya kumpea? Nampea majina yenye ina, as in it represents, lakini si majina ingine aniulizangi ilitoka wapi, na actually the person is not even there, hata he's not even willing. Unamtukana kaumbwa sijui nini, sijui utaua. Ah, kaa.
No. Hiyo ni threatening language. Unaona threatening. Unaona vile nilikuwa nakwambia.
Ati pressure.
Okay, bwana Isaac, eh?
Ati
Yes sir.
Kile Njeri anajaribu kuambia ni kwamba wewe ulimkataa mtoto na hata ukatumia majina mabaya kumuita kama sijui umbwa nini na mambo kama hayo, na ndio maana labda alikasirika na kabadilisha jina ya mtoto,
yes, na alimkataa.
Unaona?
eh? Kwa hivyo
Alimkataa kabisa.
Okay, mimi
huwezi kuja miaka 7 baadaye unasema ati oh, mtoto amepewa jina la lingine. Ni wewe ndio labda ulisababisha.
Na actually mtoto by the way anafaa kuwa grade 4, ni vile COVID imemrudisha nyuma, unaona? Now he is supposed to be in class 4. Mtu akiwa hiyo nyakati yote where was he?
sasa Grace, nikuulize, ningeweza pata wewe wapi?
Yes. Yes.
Kama anajaribu kukutafuta tukutane. Unaona Mr. Gidi, nikijaribu tulikuja mpaka Kahawa West pale.
Okay. Tunajua nyumbani.
Tulikuja mpaka Kahawa West hapo kwa plot yenu.
Okay. Oh, okay.
Yes.
Unaona vile hao majamaa walikuwa wametuambush hapo, wanataka kutumada nje, kwa tunatumia tactics ya kuhepa na kuchukua alfa papa hapo.
Because ile njia ulikuja nayo hukuja na njia mzuri. You came to attack me. Si kuja kuona mtoto, to attack me. Unaona? Actually ulikuwa umeniweka kitu ingine haifai.
Yes.
Unaniweka mpaka unaniweka baridi. So it was to attack me. I go back to your place, I become like a slave, not like a wife. Unaona?
Yaani ni kama alikuwa anajaribu kukulazimisha.
Yes. Akitumia ile allegation, kile umeambiwa kama wife, you do it.
Okay.
Actually, I was in my place, I was in my parents' place.
Aya, Njeri, nataka tumalize hii kesi vizuri.
Yes.
Kwa hivyo, what do you think is the way forward, Njeri? Na umeongea vizuri sana, nimeelewa upande wako vile umeeleza. What do you think is the way forward kwa hii kesi?
The way forward, kama anataka kuchunga mtoto as a dad, akuwe pale
Aanze kushughulikia mtoto, eh?
ake kushughulikia. Kama hataki, nimemwachia Mungu.
Okay, na mambo ya kurudiana hiyo utafikiria.
Hiyo siwezi. Mimi mambo ya kulala kwa cell for nothing, kutukano for nothing, kuchungwa kama kondoo, hapana.
Hiyo hauwezi hata kidogo.
Hata nilikuwa naambia majirani pale, mimi ni ng'ombe yenye iliyekata kamba. So mimi actually, so mimi siko ng'ombe, niko binadamu. Acha tu niishi kama binadamu.
Haya, Bwana Isaac.
Yes sir.
Njeri anasema kurudiana itakuwa ni shida, lakini kama ni mtoto labda uanze kushughulikia pole pole. Si lazima eti umshughulikie kama uko na yeye. Anaweza kuwa na mamake, lakini unaanza kumshughulikia, which I think is a good idea, na uanze kuleta uhusiano pole pole, kwa sababu ni kitu ambayo ilifanyika kitambo na itachukua muda labda kuweza kurekebisha yale makosa ambayo ilitendeka. Hiyo itawezekana, uanze kushughulikia mtoto.
Inawezekana, lakini Gidi, I've got a right to be meeting my child. Sasa unajua ukisema nishughulikie, nitume pesa na sijui mtoto alikufa, mtoto ameitwa Kamau wa Mwangi, sasa nitajuaje
Hiyo haya, hiyo okay.
He is there.
mtoto ni wangu ya bwana Gidi?
He is there. Actually, he has his own phone. You communicate. So mi hata sijui shida iko wapi. You lie to him, unamwambia nakutumia 1000, tena akishakupigia simu anakuambia sijui mama alichukua sijui nini nini. Na actually the guy, the boy ako tu mwerevu kabisa, anajua ni uongo.
Hey.
Oh, fanya hivi Gracie.
Because I bought for him the phone akuwe naongea naye, lakini kuongea kwake ni kudanganya, natuma 1000 hivyo, kesho yake akiuliza nitumia mama. Kwa haja gani?
Gracie.
We, by the way Isaac, wacha nikwambie kitu karakaraka kabla muendelee.
Yes.
Isaac, Usiwahi danganya mtoto.
Yes sir.
Watoto wanakuanga wajanja. Hata mtoto mdogo wa miaka 3, miaka 4, unamwambia utamnunulia switi, atakumbuka na atakuuliza wapi switi yangu.
Yeah.
Eh? Kwa hivyo hapo ulifanya makosa sana.
Gidi, nilifanya hapo makosa.
Aya, nataka
Unajua nilikuwa najaribu kuwei kwanza kama naona kama hii familia itarudiana kabisa.
We with the, listen, we una we na mtoto wako, damu yako. Actually ingekuwa mimi ni kitu kingine, lakini damu yako.
uwezi. Okay.
What is that?
Mimi naona hivi kwa sababu tumeshakubaliana mambo ya kurudiana nao ni shida.
Yes sir.
Hii mambo ya mtoto ndo sasa nataka mzungumze, kwa sababu time imeenda, tunamaliza patanisho. Nataka mzungumze na mkubaliane vile mtakuwa mnaangazia mambo ya huyu mtoto. Na bwana Isaac, mimi ushauri wangu ni hivi, tafadhali don't force things.
Yes sir.
Don't force things. Usilazimishe. Hii si kijeshi ndugu yangu. Hii si kijeshi ambao unasema leo tunaenda kuingia pale na tunaingia na kifua. Hii mambo ya mahusiano unapeleka polepole. Eh? Hii si ya unasema ati leo tunavamia Somalia.
True. Aezi nitukane the whole night, ananitukana na simu ya mamangu, anatukana mamangu, anatukana dada yangu, everybody in my family.
Eh?
Then the following day he comes to my place. How is that?
Hii mambo ya mahusiano unapeleka polepole bwana Isaac, eh?
Okay. Ndio.
Na najua wewe umelelewa kijeshi, wewe ni mtu wa njia moja. Unajua jeshi wanasemanga ni njia moja.
Yes.
Kama ni hii ni hii.
Ni
Lakini unajua ni mambo ya mahusiano, lazima utulize roho kidogo ndugu yangu bana.
kweli.
Wanasemanga single file, moving in a single file, mnaenda squad one.
Ati naitwa moving in a single file.
Moving in a single file.
Moving in a single file.
Hiyo ni ya kijeshi.
Sasa Bwana Gidi.
Hiyo moving in a single file ni ya jeshi. Lakini mambo ya roho huwezi sema ni njia moja ndugu yangu bana. Eh? Kwa hivyo mimi nataka kumaliza hivi kwamba baada hapa, kwa sababu Njeri anaonekana ni mwanadada muungwana, ameshika simu yetu hata ingawa alikuwa class, lakini amekubali kuongea na sisi. Huyu ni mtu muungwana. Kwa hivyo mimi naomba mpigie tu simu alafu muongee mambo ya huyu mtoto. Ni sawa bwana Isaac?
Ni sawa, najua Gidi huyo dem hana maneno.
Ana maneno.
Huyo dem bado hana maneno kabisa, tena bado ni nyama mbichi kabisa, hata bado namfuata yeye.
Ana maneno.
Unaona? Wewe unajua vile Wakikuyu wanakuanga masupu hivyo, ndio unaona sasa sio kama sisi watu weusi wa kama watu kutoka Rwanda huko. Yeye dem bado namfuata polepole, lakini hana maneno.
Haya.
Chenye nitaomba Radio Jambo, mimi nitakuja kutafuta yeye polepole, asikuwe serious, akutane na mimi tuongee.
Maliza. Okay. Haya, mwambie maneno ya mwisho tukimalizia patanisho tafadhali, sekunde 30.
Brother, mimi nimeshukuru sana.
Yes. Yes.
Nime-acknowledge wewe kwa sababu umechukua simu na umevumilia. Juu hujareveal mambo yangu, hujareveal mimi sana nje kutoa uchi yangu ama nilikuwa mlevi, nilikuwa hivi hivi. Nimeshukuru sana your knowledge vile tumeongea. Unaona? What is there na kuomba sisi bado tuko na relationship.
Haya.
Although niko na bibi tena mwalimu kama wewe, lakini sijasema sasa itakata uhusiano yangu na wewe, unaona?
Oh, kumbe tayari uko na bibi mwingine bwana Isaac.
Mimi ni mwalimu kama wewe.
Na huku niambie.
Wote mimi niliangukia walimu.
Huku umetuambia hiyo. Okay.
So
Haya, Isaac.
even anajua hata hakuna shida, lakini ndio nasema acha tu arrange one of the fine days, mkifunga shule tukutane tuongee, niwa nizoane na mtoto, sawa?
Haya, Isaac tosha. Tosha sasa. Haya.
Aya, hiyo unajua nyumbani.
Haya, Njeri, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Isaac. Maneno ya mwisho Njeri. Njeri ongea tafadhali. Ongea tukimalizia.
Aya, kuhusu mimi yenyewe kurudiana I think ni ngumu. Alafu mtoto kama anataka kumsaidia akuja nyumbani, anajua nyumbani kuongea kuhusu mtoto. Na kama ajisikia anaweza kaa, siwezi mlazimisha. Mtoto ni blessing and I know I'm doing something which has been blessed by God.
Okay. Kwa hivyo Njeri, wewe uliamua kubadilisha jina la mtoto baada ya huyu ndugu kutoweka ama?
Yes, nilibadilisha na si kwa baya. Nilitoka pale mtoto akiwa 1 and 8 years, 8 months.
Okay. Haya. Asante sana.
Yes.
Tunashukuru sana eh? Asante sana kwa kuongea na Radio Jambo na asante sana pia bwana Isaac eh?
Yes sir.
Haya, na Mungu awabariki. Okay. Hao wamekubaliana kutengana. Of course walikuwa tayari washatengana. Sasa ni mambo ya mtoto. Hiyo sasa waelewane.
Afisa wa KDF ati one single what?
File.
One single file. Leo tumejua maneno ya kijeshi. Eh?
Yes, sir.
Ambush. Yaani unaenda kuona bibi yako unasema ati we lay ambush. Jamani, aki wanajeshi jamani.